Kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga na Marumo, Shaffih Dauda ametoa tathmini hii huku akiitaja timu ya Simba. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: Marumo wanakuja Tanzania wakiwa sio wanyonge. Kwanza kocha wao mkuu amewahi kuifundisha Simba msimu wa 2015 2016. Hii inawapa faida kwa sababu kiongozi wa kikosi kwa namna fulani anafahamu mpira wa Tanzania, anafahamu mazingira ya Tanzania. Kitu kingine, hawa Marumo wanaonekana kwenye ligi wapo nafasi mbaya, lakini hii bado haitoi nafasi ya kuona timu dhaifu kama ambavyo baadhi ya watu wakiwa wakidhani mechi 27 wakishinda mechi 5 tu. Ukweli ni kwamba hawajafika semifinal kwa bahati mbaya. Safari yao ya CAF Confederation Cup msimu huu ilikuwa na michezo 12 hadi kufika nusu fainali. Wameshinda michezo 8, draw 1, kafungwa mechi 3. Amekutana na Elgo Plus kapigwa nje ndani, aggregate ya 4-0. Al Ahli Tripoli ugenini kafungwa 1-0, nyumbani kashinda 3-0, akaingia makundi. Hatua ya makundi kampiga Al Kadari 4-1 nyumbani, akaenda na Saudi Lupopo kaifunga 2-1 kwao. Robo fainali kacheza na Pyramid away 1-1, walivyoenda Afrika Kusini akawafunga 1-0. Ukiangalia hapo utaona kafungwa mechi 2 makundi na moja hatua za awali, sare 1 na Pyramid, zilizobaki zote kashinda, sio nyumbani sio ugenini. Pointi za kuchukua hapa ni kwamba hawa jamaa nguvu nyingi wameiweka kwenye kombe la shirikisho na sio kwenye ligi ya Afrika Kusini. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda akitoa tahadhari kwa Yanga kuelekea mechi ya nusu fainali dhidi ya Marumo ambao wanashika mkia katika ligi yao ya Afrika Kusini. Jumapili tarehe 10 wanatua katika Benjamin Mkapa, Yanga wakisaka nafasi yao ya kufuzu fainali kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika.